Kojoa nje ya staff room. Can you come here? Kuja hapa. Where are you going? Where do you think you are going? Unaniangushia simu. Simama. Simama.
I'm sorry.
Kwani unakojoa nje ya staff room?
I'm sorry.
Mbona unakojoa nje ya staff room? Eh? Where did you get that audacity to urinate outside the staff room? Mbona unakojoa nje ya staff room?
Nikukazwa mwalimu.
Kukazo ndio unaenda makazo kwako. Eh?
I'm sorry.
Unafanya staff room inuke sange hapa juu yako. Eh?
Mwalimu.
Mbona unakojoa nje ya staff room?
I'm sorry.
Ebu okota hii makojo uende ukamwage ndani ya choo. Okota makojo yako haraka. Collect your urine.
Chenda collectaji my urine.
Okota hii makojo. Collect your property haraka. Mkojo inafaa ikae wapi ndani ya choo, si ndio?
Ndio mwalimu.
Inafaa ikae ndani ya nini?
Ndani ya choo.
Kwa hivyo wewe mwenyewe utaenda ukae ndani ya choo, ujifungie ndani ya choo for 3 hours. Na usijaribu kutoka. And I will come after every 5 minutes to confirm kama uko ndani, si ndio?
3 hours.
Kama usipeleka mkojo ndani ya choo, wewe mwenyewe ndio ukakae ndani ya choo, sawa? For 3 hours.
Sawa. Sawa mwalimu.
For 3, kimbia, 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 nyang'au, kimbia. Mwanafunzi anakojoa nje ya staff room. It is very wrong. It's very wrong. Na mafundi walitengeneza hizi choo mbali.
Mr. Kinuthia. Yaani Mr. Kinuthia unakojoa nje ya staff room naye ni mwalimu. How dare you, Mr. Kinuthia? Yaani a whole teacher like you anakojoa nje ya staff room, Mr. Kinuthia. Mr. Kinuthia, sina kuongelesha. Mr. Kinuthia. Nini mbana Mr. Kinuthia?
Madam, sijakojoa nje ya staff room kusema ukweli.
Hujakojoa na hii ni nini? Hii ni nini Mr. Kinuthia?
Madam, this is not urine. Kusema mimi nikulia nalia, nimepigiwa simu nikaambiwa ati mtoto wangu amekufa. Sasa nikatoka nje ya staff room nikakuja kulilia hapa kwa ukuta. Sasa nilikuwa nimekaa hivi nikilia machozi inateremka. This is not urine, hizi makojo kusema ukweli.
Mr. Kinuthia, do you think nacheza hapa?
Madam, najua uchezi lakini madam nikuulize, mtu akikojoa si makojo inakuanga chini, lakini angalia imeanzia hapa juu, ni makojo kweli, ni machozi madam. Hii ni machozi ilikuwa inateremka hadi hapa chini.
Lakini Mr. Kinuthia, mimi sioni macho zako kazi na kakulia.
Sasa madam, nimelia hapa for 10 minutes, machozi yangu yote ikaisha, hata sina machozi inaweza toka. Angalia penye hapa ni paweta hadi chini madam.
Oh, Mr. Kinuthia, are you serious?
Madam, I'm very serious, mtoto wangu ameniacha.
Oh, Mr. Kinuthia, I'm so sorry, Mr. Kinuthia.
Don't sorry me. Don't sorry me.
Kai Mr. Kinuthia, I must sorry you, Mr. Kinuthia. Aki usilie. Unajua ni illegal mwanaume kulia. Ufai kulia na yeye ni mwanaume, Mr.
Wacha ni let me cry.
Kinuthia.
Acha nilie madam.
Sasa Mr. Kinuthia ukilia unataka pia mimi nilie.
Madam, kama uko na uwezo wa kulia, lia tulie pamoja.
Mr. Kinuthia uko serious nilie?
Mungu, mbona umenichukua?
Ah, mbona umechukua mtoto wa Mr. Kinuthia? Eh, Mr. Kinuthia.
Madam, unalia vibaya.
Ah, Mr. Kinuthia tunatulilia staff room.
Tena tukalilia staff room.
Watoto wasitue.
Wanafunzi.
Ah! Ah! Mr. Kinuthia. Mr. Kinuthia. Hello. Mi niko kwa stage naenda home. Si uliniambia Rongai nitapata nyumba mzuri ndogo na sijapata. Mi nimetafuta nimekosa zenye naona ni kubwa kubwa. Sasa nimechoka nikarudi home. Hadi niko kwa stage saa hii. Eh, wewe ukipata utanishtua. Niko kwa stage natafuta tafuta, nikipata ni sawa, nikikosa naenda tu home. Sawa basi utanipigia. Poa, bye.
Habari yako madam?
Mzuri sana, nikusaidiaje?
Kwa majina naitwa Landlord Kadusko na nimesikia ukisema unatafuta nyumba.
Eh. Eh, natafuta nyumba by the way.
Unataka nyumba inakaaje?
Kanyumba kadogo ka single kenye nitatoshea mimi na vitu zangu na tusisumbuana na mtu.
Ana unajua mimi nakuanga na maploti na kuna pale unaweza kuja kwa ploti yangu.
Hayuko na ploti.
Ai, niko na nyumba ingine kubwa sana.
Nyumba smart.
Nyumba smart ndogo ya vizuri yenye utakaa ndani. Unataka nyumba unaweza toshea ndani peke yako?
Eh, peke yangu sisumbuliwe na mtu alafu ikue.
Sasa hata kama una haraka madam, tunaweza enda tu saa hii.
Vitu zangu zitatosha hapo. Twende saa hii, niko na haraka.
Ulikuwa unaenda wapi?
Na nilikuwa natafuta tafuta, nikichoka niende home kama sijapata.
Ah, sasa tunaweza enda tu nikupeleke basi.
Ni sawa sawa, twende basi.
Sasa basi, eh? Kwa hivyo ukaangi hizi maeria. Ah, usikuwa na wasiwasi. Mimi hata plot yangu inakuanga tu na hapa hivi. Na wananitenga msema plot.
Na kwani hatufiki?
Ah, madam tuko karibu kufika. Ay. Sasa nani alianika viatu hapa na nilikataza majirani wasikiangi? Madam, karibu, karibu. Welcome to your new home. Karibu madam, kako sawa kabisa.
Kako sawa madam, hata milango zote ziko sawa kabisa, kila kitu iko sawa. Unakaona aje?
Yaani ndo nyumba ulikuwa unakuja unanitoa huko kwa barabara nikuje nione. Hii ni ujinga wewe ukijifanya landlord.
Sasa madam unasema ni ujinga na ulisema unataka nyumba ndogo. Si ndio nyumba nimekuleta madam?
Yes.
Na ni kadogo vizuri hapo utatoshea. Eh? Badala hata ufurahie madam, nimepata your favorite house.
Hii ni nini ya kufurahiwa hapa?
Madam, karibu kwa boma yako mpya. Mbona unakataa hii nyumba? Unajua kwanza hii ni 3 bedroom. Iko na first floor na second floor. Unataka kuishi kwa floor gani? First ama second? Second ama first?
Hakuna floor nataka kuishi. Hii ni nyumba gani unakuja kunionyesha? Hii ni ufala, hii ni ujinga.
Ai madam, ni nini mbaya? Sasa tunasumbuana ni si ujinga acha nikuambie. Kitu mzuri na hii nyumba kenye nafanyanga niipende ni ati stima zikipotea usiku ukiwa ndani madam. Eh? Hakuna haja uwakishe kando, unang'oa tu mabati. Unatumia moon, natural light madam. Ni kanyumba ko sawa kabisa. Utahamia hapa siku gani? Aje?
Sitaki nyumba yako.
Nini mbaya na hii nyumba? Hebu niambie tu sasa nini mbaya na hii nyumba?
Kila kitu ni mbaya na hii nyumba yako na sitaki.
Ah, madam huwezi sema hivi.
Hii ni ujinga.
Hakuna kitu mzuri umeona na hii nyumba madam, kusema kweli.
Hakuna kitu mzuri hii nyumba. Sasa nilikwambia nataka nyumba mzuri ndogo. Hii ni nini unakuja kunionyesha?
Madam, usikatai hii nyumba.
Sitaki.
Advantage ya nyumba ingine ati ukihama unahama nayo. Unaweza relocate. Utoke hapa nayo uende Githurai, uende Kasarani, pale popote unataka, iko sawa kabisa. Tofauti hii nyumba na nyumba nyingine kubwa, ni ati hizo nyumba zingine zinakuanga kubwa na compound ni ndogo. Lakini angalia hii nyumba ni ndogo, compound ni kubwa. Just imagine hapa kwote ni kwako, hapa kwote. This is your compound madam, utakuwa hapa bano. Unaona aje? Eh?
Sasa mimi hadi unaniambia nicheze bano. Hii nyumba yako nimekwambia landlord mzima sitaki nyumba yako. Na umeniwestia time yangu wewe.
Madam, karibu hapa. Karibu. Alafu madam pia ukiboeka unaweza kuja kuotea jua hapa. Uona madam kama?
Sitaki nyumba zako, nimeenda.
Madam, nataka kuota jua.
Sitaki.
Madam, nakulipisha vizuri.
Nimekwambia.
Madam acha kuenda madam. Niko kwa wega matatu. Nakulipisha 150 kwa mwezi 70. Madam. Sasa huyu anaenda hapa ananiharibia biashara. Madam. Haki acha kuenda. Kuja madam, kuja unipromote tafadhali. Nilijenga juzi. Ati RAK, Rats Association of Kenya. Yaani panya zimenitumia barua.
God have mercy upon us.
Guy, panya zimenitumia barua. Ati from Rats Association of Kenya to KADUSCO. Dear KADUSCO, tunajua wewe ndio mwenye hii nyumba. Tunajua wewe ndio unalipanga rent ya hii nyumba. Lakini acha madharau ng'ombe hii. Guy. Tulikuona ukiweka rat and rat ukaiweka kwa nyumba alafu tulikuona ukiweka rat and rat kwa nyama ukaweka alafu ukatupa hiyo nyama chini ya kitanda. Hey, ulikuwa unataka tukule hiyo nyama tukufe, si ndio? Ulikuwa unajaribu kutua kwa makosa ya kujaribu kutuua, tumekula certificate yako ya university. Ndio iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia zako za kujaribu kuua panya. Pia si tuko na haki ya kuishi. Yours faithfully, Assistant Chairman of Rats Association of Kenya. Guy,
God have mercy upon us.
panya si kuwa serious, I was just joking. Sema hii ni maisha gani? Nimeenda kuripoti kwa chief. Nimeenda kwa chief haki. Na ndio milango imefunguka, alafu certificate zimekulwa na panya.